Hello rafiki zangu, karibuni tena sana kwa chaneli yangu. Basi leo nawaletea mapishi ya kichwa ya mbuzi. Kichwa ya mbuzi ndio mara leo ndawapigia. Asante kwa yeyote aliye subscribe kwa channel yangu. Asante sana sana, endeleeni kusubscribe bila kuchoka, ni bure kabisa, free of charge. Basi leo na kama ni mara yako ya kwanza kufika, karibu. Jina langu ni Angel, okay? Na hii ni channel yangu. Basi leo gisi nimewaambia mbele, leo leo ni mapishi ya kichwa ya mbuzi. Okay? So na kisi mmeona niisha ikatisha, bali katakata vipande vipande, haikukuwa uchafu sana, lakini mimi napasha isukula mzuri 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 kabisa na maji mingi, juu sio kwenye litoka, sio kwa balikuwa naitupa. So gisi umeona nasukula, ndaparula parula tena na kisu mzuri mzuri, kisha ndasukula na maji kabisa, maji ya kutosha. Okay. So hivi hapa ni mimi namaliza sukula, ndatiatia tena mamaji na mina mwanga mwanga mwanga, kisha nikimaliza mimi natia kumoto, mimi naanza piga. Okay. Na hivi ndatia tu kwanja chumvi kwanja, ndatia kwanja chumvi kisha vianze togota kidogo, kisha ndio ndaanza tia viungo.
Na hii njo mabiungo mnatumikisha, ndatumikisha vitunguu na mmeona ko white na white onion, red na ile ma spring onion. Ndatumikisha pia tomate. Mi sipendi tia tomate ya mingi, napenda nitie tu ka tomate tu kakutia ka couleur ndani tu. Na ya natumikisha na hii maviungo vyangu, ma mixed viungo. Ndatumikisha pia kapilipili kale karufu kanukie ndani. Ndatumikisha pia ma peppers. Na gisi mmeona ile ni ma frozen peppers zilikuwa mcongelateur ya. Na hivi naanza kwanja na kugriller maviungo vyangu, ila inipatie ikwe na karufu kamzuri, njo mimi na bi griller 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 kwanja. Navichoma kidogo, ila nikishabitwanga itoshe kale karufu kasikilikane. Basi mgisi mmeona hapa mboga zishatogota, zilitogota kwanja na zilinichafulia resho. Njo nikasema ni mzuri kwanja kama mtu iko napiga hii ni mzuri napiga bila kufunika, bila kutia mfunikio juma isivuyevuye kabisa. So yeah. Sasa gisi mmeona pale niko natengeneza mavitunguu na sikuvikatakata, nilibirape tu. Okay. So viungo vyangu vyote vitakuwa pale, mtabiona, ndabaonesha. So gisi mmeona mi natia ka mafuta na mi natia tumifunikio tuwili twa mafuta, kisha mi natia viungo vyangu sasa, na mi naanzia kutia kwanja mavitunguu, ndatia tu maviungo vyote tu kulimoa tu. So hii ni bouillon ya kichwa ya mbuzi. Natia viungo vyote kisha mi nageuza geuza kuvichanganya vyote, kisha ndongeza na mai juu hayaivya. Naongeza pia na maji. Na hivi mi natumikisha tu katomate tu kamoja. Gisi niwaambia mbele, natumikisha tomate tu moya juu ya ku nipatia tu ka couleur. Voilà. Kisha natia ka maji, kisha ndacha vitogote kidogo, kisha nyuma nakia songeza ile maviungo vyangu vyenye nilikuwa nachoma pale kupano ya hivi. Ndavisaga sasa, vimeisha kuwa tayari. Ndabisaga na ile noix de muscade ndaiparula, kisha mi natia mboga vinatogota vizuri vizuri sasa ya. Et voilà, chakula yangu iko tayari, ilikuwa nzuri sana, tamu sana, na ndekulia bugali.
Nawaza na utapiga yako kesho na utaipiga vizuri. Asante sana kwa kuangalia. Wale wote wenye hawaja subscribe, kumbuka kusubscribe ni bure, na tutaonana mu video ingine. Usisahau kunipatia idea zingine ni watengeneze video gani. Asante sana, bye kwa siku ya leo, bye.